Venance Mwamoto ampata kura 47. Mtatifikolo Paulo kura 55. Kipate John Festo kura 58. Mohamed Msola Peter ampata kura 68. Kikoti Bryson ampata kura 180. Haya, Nyamoga Lazaro Justin ampata kura 209. Sasa ndugu zangu, hiyo hatushangilii, mchakato bado unaendelea. Sisi tunaondoka na matokeo haya, bado kuna vikao vinaendelea, ndio maana tunasema hatushangilii. Nafikiri ndio mwisho wa mchakato huu. Asante sana.
Nyie mnamjua mbunge mnayetaka kumchagua. Mimi hiyo sio kazi yangu, lakini mimi kazi yangu ni kushirikiana na viongozi wote. Kilolo oye! Utajiri upo Kilolo, tunatakiwa tupate mtu ambaye yuko hivi. Sawa ndugu zangu, tupate mtu ambaye amenyooka, yuko hivi, hamna hizi kona kona. Hatutaki mtu wa kutulizaliza tena kwa wakati huu. Hatutaki mtu wa kutubabaisha babaisha, kuibua migogoro. Migogoro haipo, imeibuliwa. Wakati ukiangalia katika uhalisia hakuna migogoro. Wilaya hii, mimi nashukuru Mungu kunipa wilaya hii, ina watu rahimu, ina watu karimu, ina watu wachapakazi, lakini wilaya tajiri sijapata ona. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaambie, nimeruhusiwa na mwenyekiti hapa niongee.
Bado muda unao. Uwanja wako.
Kule kwetu nilikuwa na nafasi kubwa ya kwenda kugombea, lakini hii wilaya nilitaka niondoke nikiona bado nina deni kubwa la kufanya. Nataka pale Mahenge pale pawe kama Dubai.
Yes.
Wakati taratibu nyingine za hotuba na maelezo yanaendelea hapa, zijiridhishe na wajumbe kutoka kila kata. Tutajiridhisha kwa jina, lakini pia kwa kuuliza wajumbe kwa maana ya mwenyekiti, katibu na mwenezi. CCM oyee! Naomba nikukabidhi majina pamoja na kata unazotoka Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ukabidhi vyombo vya ulinzi na usalama. Tutakapomaliza tukianza uchaguzi huu hapa ndani, tutakuwa na wajumbe halali waalikwa ambao watakuwa wanajulikana wamekaa mahali fulani, ili wakati wa kusimama kupiga kura tutambue kwamba wao hawasimami. Lakini pia tutakuwa tuna eneo ambalo wamekaa wagombea ambao watatambulika kama wagombea. Kama kuna wagombea ambao ni wapiga kura, kwanza watakuwa na vitambulisho viwili, lakini wakati wa kupiga kura watatoka na kukaa sehemu za kupigia kura. Niwatoe wasiwasi, wasimamizi wameweka utaratibu mzuri sana wa kupiga kura, hautazidi dakika 30.
Naitwa Deogratias Expedito Rusoko, ni kama katibu tawi la Mawambala kata ya Ukumbi. Niseme tu awali ya yote tupende kumshukuru Mungu kwa zoezi zima la uchaguzi huu ambao tangu umeanza mpaka mwisho umeenda salama kabisa. Lakini kuna changamoto ambayo imejitokeza, lazima tuseme ukweli kwa kweli, ili viongozi basi awamu inayokuja wajue nini wanakifanya. Kwa kweli kuna changamoto imetokea kwa kata za Ukumbi, kata ya Mahenge pamoja na kata ya Itonya. Kwa kweli tumeingia hapa saa 2 ya usiku, wakati kuna baadhi ya wajumbe kata nyingine wameingia hapa tangu saa 12 asubuhi. Kitu tulikuwa kila tukipiga simu, jamani vipi usafiri, tunaambiwa usafiri uko njiani unakuja, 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 unakuja. Baadaye basi aliliharibika. Mpaka mimi mwenyewe nimeingia hapa saa 9 baada ya kutumia usafiri binafsi. Ndo hapa nikaja kuondoka na gari nikaanza kufuata watu sasa Ukumbi.
Kwa kweli nafikiri viongozi hili walichukulia kama changamoto, ili basi isiwe kero, maana kuna baadhi ya wajumbe wanaweza kufikiri kwamba kuna mtu labda amefanya hivi kwa makusudi ili kwa maslahi yake binafsi. Kwa hiyo tungeomba viongozi hili walichukulie kama changamoto, na basi msimu unaokuja angalau waboreshe.
Naitwa Bahati Emilio Changa, natokea kata ya Udekwa, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya ya Kilolo. Kiukweli ule uchaguzi haukuwa wa haki, yani haikutendeka haki. Moja, kuna wasimamizi wametoka kusimamia uchaguzi wa kumchagua Mheshimiwa Lukuvi Isimani, wamekuja pale wanashangaa kwa sababu lile tendo lilitokea sio. Huwezi mtu mjumbe amefika saa 4 uchaguzi uanze kufanyika saa 4 ya usiku. Halafu mkuu wa wilaya anapiga kampeni kwenye jukwaa, wakati siku hizo sio za kampeni. Hata wahusika wenyewe walikuwa wanaambiwa hawawezi kupiga kampeni. Na ni nini ambacho mimi nimeshindwa kuelewa? Yule mtu amekamatwa na TAKUKURU mara moja, maredio tumesikia akitangaza kidogo, hebu ni sio nani wakitangaza kwa Nyamoga amekamatwa na TAKUKURU. Leo hii imeonekana wale ndo yule jamaa ndo amepita. Bado mwenyekiti wa wilaya, mkuu wa wilaya wanakuwa wanampigia kampeni yule jamaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi kama wajumbe hatukuridhika navyo, ndio maana sisi tulikaa kimya tukasema kwa sababu uongozi wa wilaya ndio una nguvu kuliko sisi wajumbe. Tumepelekeshwa tu pale kama tutakuwa tuna haki ya kupiga kura, lakini hatuna maelezo mengi. Kama wao wamejua, wameliona walichotendewa si haki, kama wameamua kuchukua hatua yoyote, sisi tuko tayari kwa lolote lile kulizungumza kama wajumbe. Sisi ndio maana tunazungumza kwa nini ilitumika ile gari, kwa nini sehemu nyingine hazikutumwa zile gari, na utaratibu upi waliutumia sisi hatuwezi kujua, lakini magari yale tuliambiwa na wahusika waliotoka kule kwa tumepewa gari kuruza mbili ndio zimekuja kutubeba. Na baada ya kufanya uchunguzi ikaonekana ni gari ya mkuu wa wilaya na gari ya mwenyekiti wa wilaya. Yaani sina imani kabisa na yale matokeo. Yaani kwanza hata kama sio mgombea ni mjumbe tu, sina imani nayo kabisa. Halafu kiangalia hususan ukitaka kupiga hesabu na zile kula wapiga kula waliohesabiwa pale, na ukitaka utapiga tathmini ya zile kula hazifiki 800 na ngapi.
Wajumbe walikuwa wangapi?
Wajumbe kama sikosei, hata kama kwa hesabu haraka haraka walikuwa karibu 100. Mara kwanza tutangaziwa 900 na mara pili tukatangaziwa 800 kama na 80 na hivi. Lakini zile kula nataka kupiga hesabu, wa kwanza, mshindi wa kwanza alipata kula karibu 209. Wa pili akapata kama 189. Alofuata alipata kula 60 na alofuata alipata 50 na alofuata akapata kama 40 na wa sita alipata kula 47. Wengine 15, 35, 2, 5, wengine 0 0 alibika wanasema 2. Kwa hiyo ukitaka kuchukua tathmini zile kula hazitoshi 800 na
Kwa hivyo kutangaza mapema kwamba wajumbe wako 800 walikuwa wanaandaa mazingira gani?
inawezekana walikuwa wamejiandaa kuandaa mazingira ya kumpitisha mtu.
Na nini sasa maoni yako kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika hichi ambacho kimefanyika Kilolo?
Mimi nafikiri kama wanataka kutenda haki uchaguzi, kama kuna uwezekano uchaguzi urudiwe na labda wasimamizi wabadilishwe na waweke angalizo kubwa, wasimamizi wawe makini, ila hata sisi tunaenda kupiga kura na wengine, kwa sababu uchaguzi wa mwaka huu umekuwa na mabadiliko. Inaonekana katika tawi watoke wajumbe tu wanne. Kwa hiyo wengi wao wanatuagiza sisi, maana sisi ndio wawakilishi wao, wao ni makada wetu, ni wanachama wazuri, lakini kwa kuwa walitupa dhamana sisi ya kuwa viongozi wa kuwakilisha kwenda kuwachagua wabunge, mimi nafikiri kama kuna uwezekano hata hao viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, viongozi wa taifa waangalie kimakini kama kuna uwezekano wafanyie uchunguzi huu uchaguzi, kama kuna uwezekano urudiwe, kila mmoja atendewe haki.
Dia Malende. Nimetokea kata ya Mlalo. Kwa kweli tulichofanyiwa Kilolo raundi kwa kweli mimi naona Mungu tuwasaidia. Mimi sielewi kilichoendelea. Maana ni usiku kabisa kama saa mnamo kama simu yangu ilikata chaji kama ilikuwa kama saa 11. Tuliambiwa wajumbe wengine wameenda kuchukuliwa ndio wanaingia. Kilichofanyika hapo uchaguzi kama sikosei, sababu nilikuwa sina saa. Ni kama saa 5 na madakika uchaguzi ndio uliisha, walianza kutoa matokeo. Kwa kweli uchaguzi ulifanyika usiku na hatukujua, sababu tulivyoambiwa kwa ratiba ambayo tulipewa ilituongoza vizuri kabisa, itakuwa saa 8 tule chakula. Inge tulirudi hivi hivi sababu uchaguzi ulikuwa kama ni fujo, maana kuchagua usiku, unajua mtu unaweza ukachanganyikiwa. Huku njaa imeuma, huku umechoka, unasubiria kufanya uchaguzi usiku. Kwa hiyo kweli Fanya haki. Chama mwaka huu hakijatutendea haki. Yaani hayo mambo waliofanya warekebishe. Sio. Maana pale yani hata wagombea wenyewe hawajatendewa haki. Mtu anaweza akafanywa vitu ambavyo havieleweki kwa sababu ni usiku. Unajua kuna watu wengine pale wanaingia hawajui kusoma vizuri, macho yao hawaoni vizuri. Kwa hiyo anaweza kaenda kumchagua mtu akamkosa kumchagua kwa sababu haoni, ni usiku mno. Mkuu wa wilaya sababu yeye ni wa serikali, mimi ninavyofahamu huwa hahusiki. Labda mwaka huu ndio imeonekana hahusiki. Uchaguzi ingekuwa ni amri yangu urudie, maana hawajatenda haki kwa wengine. Sasa kuna watu wamefanya vitu ambavyo hawajatendewa haki. Unajua unapoingia pale usiku macho mengine yalikuwa hayaoni vizuri kabisa. Kila mmoja alijiuliza uchaguzi wanaahirisha leo au hata tukaona wanasema unafanyika.
Mwenyekiti wa kijiji cha Utalisoli. Mimi kwanza kwa kifupi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, na wajumbe wangu waliokuwa wanatoka hapa Utalisoli walikuwa wananiaga kwa mwenyekiti, sisi tunakwenda kufanya uchaguzi, na nikawaombea kila laheri kwamba mkafanye uchaguzi mwema huko Kilolo. Lakini ilipofika saa 9 niliwauliza wajumbe wangu, uchaguzi mnaendeleaje? Wakasema bado kuna kata mbili ambazo tumeambiwa bado hawajahudhuria wajumbe, hatuwezi kufanya, na tumeruhusiwa, tumesambaa tu nje. Nikaambia hayo mazingira mbona yametengenezwa tofauti, kwa sababu wajumbe waliohudhuria kata zingine zote ni zaidi ya nusu. Sasa hao kata hizo mbili zilizobaki kwa staili hiyo ni kata zilizotengenezwa na mtu. Kama sio hivyo, muamini msiamini maneno yangu, mtakuja kuona baadaye kwamba uchaguzi sio wa haki. Basi wakasema sawa. Nimeendelea kuvumilia. Ilipofika saa 2 niliwapigia simu, wanasema kwa sasa tunapozungumza hivi ndo wagombea wanaanza kujinadi. Nikawaambia, niliwaambia kwamba hilo ni tatizo. Hapo uchaguzi hauwezi kuwa wa huru na haki. Kinachofanyika hapo ni kinyume chake. Kuna wagombea wamewanunua wajumbe, na ndiyo maana viongozi wanalazimisha kwamba liwe hivyo. Ilipofika saa 4 nauliza, wanasema uchaguzi bado. Saa 5 ndo wananiambia kwamba tumeambiwa tukipiga kura tu tutokage nje. Nikaambia sasa mtokage nje bila kushuhudia mtu wenu mliomchagua? Wakasema ndivyo ilivyo. Nikamwambia sawa, lakini mimi nishawaambia kwamba uchaguzi huo sio wa huru na haki, ni kwamba kuna watu wamewanunua watu hapa. Sasa kikubwa nilichokuwa nakiona mimi kwenye jimbo letu la Kilolo kwamba haiwezekani mbunge kwanza aliyokuwemo madarakani au mtu wa sita wa kupata kura 40 na kitu. Profesa Msola ndio aliyemwachia madaraka Mwamoto kwenye kutengeneza taratibu za miundombinu za maendeleo kwenye wilaya yake. Prof ina maana alikuwa anamwachia mwenzake kwamba mimi nimefikia hapa, wewe endeleza hapa. Mwamoto kuna vitu baadhi ambavyo amevifanya vinaonekana, iweje aonekane hafai kabisa wakati kuna vitu amevifanya, hata kama amebakiza mahala, kuna mahala pamebakia, lakini yeye alikuwa anafaa. Prof alikuwa anafaa pia. Sasa hawa ndio wamekuwa na kura za chini kuliko huyu. Huyu aliyeingia madarakani kwa maana kwamba ameshinda kwenye kura, hajaanza kazi huyu. Ni kura za maoni tu. Ni kituko fulani kimefanyika kwa wilaya ya Kilolo. Hata wenzetu wa wilaya ya Kilolo walikuwa wanamtambua kama nani, na sisi kama jamii ya kata zingine huku ambako hajawahi kutufikia kwanza, amepita tu kwa ajili ya kujinadi huko na kufanya mambo yake kwa ajili ya kupata wajumbe wengi, kutokana na mkono nafikiri ulivyokuwa mkubwa. Si nazungumzia mkono, nyie mnajua, nyie waandishi wa habari mnajua kwamba mtu anapitisha mkono wake. Sisi tumebaki kushangaa kwamba haiwezekani mtu ambaye hatambuliki aonekane ndio mshindi, wanaotambulika waonekane hawana uwezo.
Labda kama chama, maamuzi ya chama, kwa sababu kuongoza kura za maoni sio ushindi, kwamba labda maamuzi ya chama yakaamua kwamba huyu ambaye ndiye aliyeongoza ndio awe mgombea, kuna madhara gani kwa chama?
Kuna madhara makubwa kwa chama, na hayo ndio yanapelekea kuonekana akisimama na mpinzani, mpinzani akashinda. Hili kabisa kwa staili hiyo, akisimama na mpinzani anakuja kushinda mpinzani wa chama kingine, kwa sababu walio wengi huyo mtu hawamtambui kwa wilaya ya Kilolo, anatambulika. Niombe kwamba kutokana na hili wagombea waliolalamika watendewe haki kama ikiwezekana, ili kukinusuru chama, rufaa ikubalike.
Uchaguzi urudie.
Naitwa Federica Chavalikungu, mwenyekiti wa UWT kata ya Mlafu. Kwa siku ya uchaguzi jimbo la Kilolo, mimi sikuwa mjumbe, lakini nilienda tu kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kufika maeneo ya tukio, tusiokuwa wajumbe, manake tulitolewa nje, hatukuhusika kabisa kwenye eneo lile walipokuwa wanafanyikia uchaguzi. Kilichoendelea ndani kwa asilimia nyingi sikukitambua vizuri, kwani nilikuwa mbali na eneo la mkutano. Asante. Kiukweli baada ya kuyapokea matokeo, kwa kuwa nilikuwa sio mpiga kura na sikuelewa nini kilichoendelea ndani, niliendelea kufuatilia na mpaka sasa majibu yake siyapata vizuri, utafiti bado unaendelea. Kiutaratibu wa chama chetu, waalikwa kutolewa nje sio utaratibu.
Kwa majina naitwa James Simon Karibu. Ni mwenye katibu siasa na uenezi tawi la Watasolo. Siku ilipofika ya tarehe 20 tuliambiwa tunatakiwa tufike saa 4. Tulifika saa 4. Tulipofika pale, wakati tunauliza ratiba inakuwaje, tulipewa ratiba kwamba saa 4 ni mapokezi, saa 5:30 ni utambulisho. Lakini kilichotokea leo zoezi halikufanyika. Napozungumza halikufanyika kwa maana tuliambiwa kuna kata ambazo ziko bado hazijafika. Kwa hiyo tunatakiwa tuwasubirie wenzetu mpaka wafike. Tuliendelea kusubiri. Ilipofika saa 8 tuliambiwa tunatakiwa tupate chakula cha mchana. Tulipata chakula cha mchana saa 8 wakati hao watu bado hawajafika. Baadaye tuliambiwa watu wamefanya nini? Wameshafika. Lakini watu tulikuwa tunajiuliza kama ratiba ilikuwa ni saa 4 wote tufike, ni kitu gani kinachosababisha watu wasifike kwa muda mwafaka? Kwa sababu kijiografia tunafahamiana kwamba kata ya Kimara na Itonya ina mazingira kidogo sio rafiki. Lakini kwa wakati huo ilionekana ile kata, maana yake inaonekana wajumbe ndio waliochelewa kwenye ile kata wakashindwa kufika kule. Tuliliacha kama ni tuliendelea kuvumilia. Ilipofika muda wa saa 10 ndio kikao kilikuwa kinafunguliwa. Wakati muda wa saa 10 hiyo ya jioni, kwa maana ilikuwa natakiwa pale ni kuhesabu kura, saa 11 ni kuondoka. Lakini tuendelea kuwa uvumilivu. Tumeendelea kuwa uvumilivu, muda umefika, watu wamejitambulisha. Imefika saa 5 kuelekea saa 6 ndipo tulipoanza kupiga kura, saa 6 ya usiku. Wakati kwenye ratiba ilikuwa haimo ile. Tumemaliza kupiga kura, kila kata ilikuwa inakwenda pale kupiga kura. Lakini tuliambiwa ukishapiga kura utakufa nini? Utoke. Basi tulienda kupiga kura, tulitoka. Tumekaa pale mpaka saa 8. Ndio tukawa tunaenda wengine kujiridhisha. Ndio tukawa tunaambiwa matokeo. Tuliambiwa matokeo. Lakini bahati mbaya bado ikawa hata sisi wajumbe tulikuwa tunasikitika kwa sababu muda tulioambiwa uchaguzi utaisha ilikuwa ni saa 11. Kwa maana sasa pale utakuwa kura zimehesabiwa, kila kitu pale kinakuwa kimefanya nini, kimeenda. Lakini uchaguzi mpaka dakika ya mwisho mpaka saa 9 ndo uchaguzi ulivyokuwa umeisha. Tulipanda kwenye gari, bado kwenye gari kulikuwa kuna kero. Kwa maana wajumbe tulikaa kwenye gari mle mpaka saa 10 tumetoka Kilolo. Wakati hiyo saa 10 itakuwa tumesharudishwa nyumbani toka muda mrefu.
Na labda kauli za mkuu wa wilaya kwamba tusiwachague watu ambao wamekuwa wakitugombanisha kwenda kutuchongea kwa viongozi wa juu. Nyie kama wajumbe mnitafsiri vipi?
Mkuu wa wilaya aliongea yafuatayo kwamba naomba apate kiongozi ambaye atakuwa si kwa muda kwamba uchaguzi unapofika na kwenda kwenye jimbo lake Maanake unapofika uchaguzi anakwenda kwenye jimbo lake, lakini kabla ya uchaguzi anakuwa huko nje. Kwa hiyo nitakuwa tutafute kiongozi ambaye muda wote atakuwa anasikiliza shida nani za wananchi. Hilo liliongelewa.
Na labda mbali na hayo, malalamiko makubwa zaidi kwenu dhidi ya uchaguzi ni yapi?
Kwanza tukutendewa haki kutokana na muda tulivyokuwa tumekubaliana, kwa sababu uchaguzi ni wa usiku, si ilikuwa ni utaratibu. Uchaguzi ilikuwa asubuhi, inapofika saa 11 watu kila mtu amefanya nini, ameshatawanyika. Lakini sisi tumepata shida kwa sababu uchaguzi wa usiku unaleta shida.
Okay, asante. Asante.
Sorry. Je, hakuna kikwazo kingine chochote ambacho kilitokea katika uhesabuji wa kura na katika wagombea?
Mimi nikizungumza kwenye kura itakuwa ni ngumu kwa sababu baadhi ya watu waliambiwa watoke.
Ni kijiji cha Wota Lisoli, wilaya ya Kilolo, ambapo Matukio Daima tunafuatilia mchakato mzima wa kura za maoni, hasa baada ya wana CCM baadhi kuweza kulalamikia kwamba uchaguzi haukuwa huru na wa haki, na wakioji maswali kadha wa kadha, iwaje viongozi wa serikali kuweza kuingilia mchakato wa uchaguzi, iweje uchaguzi usianze saa 4 asubuhi kama ulivyopangwa na ukaanza saa 4 usiku. Ni maswali ambayo yanakosa majibu ya wazi kwamba kwa nini iwe Kilolo na kwa nini majibu mengine haijapata kuweza kutokea hili. Na haya ni maoni ya wananchi wa Wota Lisoli wilaya ya Kilolo ambao tumeweza kuingia vijiji vya ndani zaidi ili kuweza kujua, kwa sababu vijiji hivi ndivyo ambao walipaswa kuweza kuchelewa kufika kunako ukumbi, lakini matokeo yake kwamba vijiji hivi ndio waliwahi kufika katika ukumbi, vijiji vya jirani ndivyo ambavyo vipelekea kuchelewa, na wakitaja baadhi ya magari ya viongozi wa serikali kutumika kusafirisha wajumbe badala ya kuweza kutumia gari lililopangwa. Lakini pia moja ya vitu ambavyo wamekuwa wakijiuliza, iwaje kauli za mkuu wa wilaya zikawa zinatumika kuweza kujenga chuki kwa wapiga kura dhidi ya mbunge aliyekuwa madarakani na dhidi ya wagombea wengine. Kama naweza nikasema kama ni maswali, basi haya ni maswali magumu yasiyokuwa na majibu ya moja kwa moja, lakini kubwa wameelekeza maombi yao kwa Chama cha Mapinduzi katika kufanya vikao vyao kwamba kuweza kuiangalia wilaya ya Kilolo na ikiwezekana basi uchaguzi kuweza kurejewa. Mtazamaji, mimi naitwa Francis Godwin, hapa Matukio Daima anakuambia habari wakati wote.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.